Mbona na binti? Binti. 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 We binti. Binti.
Mwalimu. Mwalimu. Abe madam. Mbona hivyo?
Madam, huko nilikotoka huko kuna matatizo.
Sijui hata kwa nini kanitokea yule mwanafunzi.
I see.
Amekutokea?
Ndiyo madam. Tena sasa cha ajabu, amevaa uniform zake kama kawaida, ila shati lake limejaa damu na macho yake yanatoa machozi ya damu. Ndiyo madam.
Mwalimu, una uhakika na unachokiongea?
I see. Madam, Niache niondoke maana sielewi, pengine wao hata huko anaweza akawa ananifuata.
Pole sana.
Nipishe tu. Yeah. Madam Grace.
Ndio mwalimu.
Yaani mimi kwa sasa nimechoka juu ya hili swala. Nimechoka kwa kweli.
Maana kila siku siku zinavyozidi kwenda ndio matatizo yanazidi. Hemu angalia huyu mwanafunzi kila siku amekuwa mtu wa kunitokea mimi. Wakati alishafariki huko nyuma muda tu ananitokea kila siku. Nimemkosea nini? Sawa, nilikuwa mwalimu wake, lakini ndio kila siku anitokee, kila siku anitokee. Mi kwa kweli nimechoka kwa hii hali.
Hili swala linazidi kuwa kubwa kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda na hivyo hivyo matatizo yanazidi kuwa makubwa. Mimi nilikuwa na wazo, ningetaka kukushauri twende kwa mganga. Mganga anaweza akatusaidia kutatua hili tatizo.
Madam Grace, kuhusu swala la mganga mimi siliafiki kabisa. Imani yangu kubwa mimi ipo kwa Mungu. Nitamtegemea Mungu siku zote na nina imani hili swala kwa Mungu linawezekana na matatizo yote yataisha.
Mjumbe, nahitaji elimu.
Maajabu, maajabu, maajabu. Kitika. Ah! Uya! Kitika, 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 kitika. Sogea! Kitika, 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 kitika. Kum, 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 kum. Palatu yo, palatu yo, palatu yo. Oh, kata kona, kata kona, kata kona, kata kona, kata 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 kona, kata kona, kata kona. Kitika, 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 kitika. Ah! Maajabu, maajabu, maajabu.
Karibu madam.
Asante mwalimu.
Habari za nyumbani? Salama tu. Naona leo umepita kwetu mpaka mvua inataka kunyesha.
Niambie mwaya.
Si tupo. Unajua kama leo hivi weekend nilikuwa nafanya usafi hapa.
Unaona? Piga usafi wa kutosha mwalimu.
Ndio hivyo, si unajua ndani ya wiki nzima tunakuwa tunahangaika.
Mwalimu, naomba unisamehe. Vishawishi mwalimu.
Ndio vimenifanya niwe hivi.
Wewe sister. Samahani kidogo. Sasa Mary, kama nilivyokuambia, mimi msela ndio nishakuelewa yani. Yaani moyo wangu wote yani sina cha kuongea kwako. Yaani nikikuona kama nimepigwa shoti vile. Yaani moyo, halmashauri yangu ya moyo yote. Kila kiungo changu yani kinazungumza ni Mary, Mary. Yaani ukinigusa moyo, mapafu, sijui wapi, kugusa kila sehemu, yani kila idara. Yaani sijui nijielezeje yani. Yaani kila muda yani nikikuona tu yani akili yangu yote yani napagawa. Yaani sijielewi kwamba nipo nchi gani au wapi. Jinsi ulivyokuwa mzuri yani. Yaani unanichanganya unajua wewe mtoto.
Naogopa bwana.
Kwa nini mama? Tatizo nini?
Mungu akija kujua.
Babako ana nini mama?
Mimi naogopa bwana.
Babako ni nani kwani Mary? Eh?
Sitaki.
Kwani nimekwambia mimi nakuchania madaftari? Au kisa muuni nimekueleza nakupenda ndio maana hutaki kunielewa?
Wewe hujui madhara kwa kwenye mapenzi katika umri mdogo.
Madhara nini Mary? Madhara nini?
Nikija kupata mimba je?
Kuna viashiria tunaweza kuvitumia. Au hujui dukani wanauza nini Mary? Alafu mimba vile vile tunaweza tukaitoa bwana. Mimba kwa muuni haiwezi kutawala. Sisi ndo wauni. Hapo hospitali tunatumia vitu.
Magonjwa ya zinaa.
Kwani nini Mary? Au kisa msela nimekuelekeza na kupenda ndio maana unanizingua?
Namuogopa baba. Akija kujua nitafanyaje?
Kwani babako ana nini Mary? Kila saa unamwogopa baba. Eh? Kwani nimekwambia nakuchania madaftari na kuharibia elimu kwa kuchania madaftari?
Bye.
We kila siku shule utakuwa unaenda, eh? Kama pesa babako anakugea bukubuku, mimi nakugea 10,000 kila siku, afu mimi ndo muuni.
Kweli?
Nishakuelewa. 10,000 kila siku. Mimi utaniambia nini wewe 10,000 mimi nishindwa kukuhudumia mtoto mzuri kama wewe? Wewe jiangalie mwenyewe kuanzia juu mpaka chini wewe. Kuna demu gani anaweza kukupata katika hii dunia au katika hili eneo mtaa mzima?
Hamna.
Sasa wewe si unajua mwenyewe ulipokuwa mkali. Ukija wewe mzuri kinyama.
Najielewa. Basi sawa, mimi nakubali.
Acha bwana.
Kweli?
Kweli Mary?
Ndio.
Muuni huyo. Muuni kakubaliwa. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tusikizae tu hapo.
Sasa tusikilie. Humu kwenye wallet hamna hata shilingi 10. Umeona? Zaidi zaidi kuna ufunguo wa geto tu. Umeona? Nikikwambia twende geto nitakuwa nimekukosea sheria. Sasa cha msingi wewe nenda omo. Ukanywe chai, alafu mimi jioni nakufuata nakuletea kama laki ya shule wiki nzima. Ndio utakubali mimi ni nani?
Baadaye.
Basi poa.
Haya.
Mary huyo. Sema nini? Muuni nimedata sana kwako. Ukiniambia hata mwisho wa siku niache hata sigara. Bwana hivi vitu vidogo mbona mimi naviacha tu situmii kwa ajili yako. Nisipokumind yani mchizi naenda kufa kwako.
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu habari?
Salama kabisa.
Mimi ni mzazi wake Mary.
Okay. Nimekumbuka.
Sawa.
Vipi, mbona Mary simuoni?
Mary umuoni kivipi?
Ya.
Mary haonekani shuleni na kila siku anatoka anakwenda shuleni, anaaga anakwenda shuleni.
Mary haonekani shuleni, pia hata wenzake nikiwauliza mazingira ya darasani Mary haonekani.
Yaani anakuwa hayupo shuleni wakati Mary kila siku iendayo kwa Mungu, kila siku ambayo ni siku za shule, nampa shilingi 2000 na anakuja shuleni. Leo inakuwaje unaniambia hayupo shuleni? Anakwenda wapi?
Naomba unielewe.
Naam.
Saizi unatoka wapi?
Mimi natoka nyumbani.
Toka nyumbani.
Naam.
Mary umemwacha nyumbani?
Hapana, yupo shuleni.
Shuleni hayupo Mary. Sasa nikuombe kitu kimoja.
Naam mwalimu.
Naomba kesho asubuhi uripoti shuleni na Mary.
Nitafanya hivyo.
Naomba ujitahidi, nataka kupata details za Mary vizuri.
Kuelewa.
Na kusisitiza, naomba uripoti shuleni ukiwa na Mary.
Sawa mwalimu. Sawa. Asante sana.
Mimi sigara kuja.
Kweli jamani. Si aibu hii.
Mary, niangalie.
Abe baba. Muda si mrefu baba.
Okay, sawa. Inaweza ikawa ni malaria mwanangu. Takupeleka kwa pime, sawa? Mary. Kwa aibu ulionitia, hiyo huo ujauzito ni lazima utoke.
Baba, mimi siwezi kutoa ujauzito.
Nimesema ni lazima utoe ujauzito.
Hapana baba, siwezi.
Ni lazima utoe huo ujauzito kwa sababu umenivua nguo. Nataka utoe ujauzito.
Baba, siwezi. Kumbuka mtoto naye ana haki ya kuishi.
Awe na haki ya kuishi, asiwe na haki ya kuishi, mimi nimesema, mimi kama baba nimesema ujauzito huo utoke. Hautoki basi kuanzia leo mwisho. Katafute baba mwingine ambaye unaweza kumsikiliza wewe, na anaweza akavumilia upuuzi wako wewe, na anaweza akawa kama vile wewe unavyofikiri wewe. Mimi hapana.
Mwalimu, nimekuja duniani, kuna azma nataka niifanye.
Mwalimu, nini hiki? Mungu wangu, nini hiki? Madam, ndio hivi siku ile nilivyokuambia huyu mtoto ananisumbua. Kila ninapokaa kazi yake kunitokea.
Kwanza nimekuja. Samehe mimi naacha pombe. Najua wewe umekuwa hivyo sababu yangu mimi na kukasirisha na kusababisha matatizo. Lakini sasa mimi naacha pombe. Nisikilize mwanangu, nisikilize. Mimi pombe naacha. Matatizo yote hata nani polisi kule usingeenda. Lakini mamako sababu na kunywa pombe sasa naacha sasa basi na
Nakukumbuka sana mdogo wangu. Uwepo wako ni kama jua linalozama na kuchomoza. Mdogo wangu, Upo wapi? Rudi mdogo wangu, tumebaki peke yetu.
Najua unanipenda sana dada yangu. Najua unanitafuta kila kona. Lakini tamani siku moja ungeisikia hii sauti yangu ninayoongea. Japo shida na tabu unayoipata sasa hivi usiipate tena. Natamani uache kuendelea kunitafuta. Lakini natumai siku moja tutakutana.
Mdogo wangu, mbona uko hivyo? Inabidi ubadilike mdogo wangu, tayari ilishatokea. Hata ukifanya hivyo ukilia haisaidii.
Dada,
Mimi mwenyewe unanisononesha.
mimi sijazoea kuishi hivi. Mimi sijazoea kuishi hivi dada.
Pana mdogo wangu, tayari ilishatokea sasa. Hata ukiishi hivyo unavyofanya, unavulia na nini, haisaidii. Sawa? Inabidi sasa ukubaliane na hali. Sawa mdogo wangu? Sawa? Twende basi nyumbani.
Mama.
Be mwanangu.
Sawa. Wewe ni kama mama yangu. Sijakujua leo. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa na matatizo kidogo.
Tatizo gani tena?
Matatizo ni makubwa kidogo, ila naomba kabla ya yote
Ndio.
uniahidi kuwa hutaongea na mtu yoyote. Yaani kwamba nitakavyoongea na wewe hapa basi baki hapa hapa. Hautamwambia mtu mwingine. Iwe siri.
Jali mwanangu, siwezi nikamwambia mtu yoyote yule. Maana mimi na marehemu mama yako tulikuwa marafiki sana. Tena marafiki sana zidi ya undugu. Kwa hiyo maneno mambo yake mengi sana kupa ananihadisia. Na wewe ambayo huyajui. Wala usijali, ongea tu mwanangu. Kwa hilo tu usijali.
Yaani namaanisha mwili wangu kuna sehemu ambayo naiona haiko sawa kabisa, haifanyi kazi. Yaani imani siko sawa.
Hauko sawa?
Kimwili yani kuna sehemu fulani yaani haiko sawa. Utanielewa tu.
Nakuelewa.
Kiukweli kabisa. Pia mimi naona kuna nguvu za giza ndani yake. Kabisa. Kabisa, mimi naona kabisa kabisa kuna nguvu za giza ndani yake. Katika pita pita zangu huku kuna mama mmoja hivi mweupe mfupi.
Ndio.
Basi nilikutana naye. Sasa yule mama kiukweli mama bwana alikuwa anataka kimapenzi. Sasa mimi nikawa nimeshindwa kufanya vile alivyokuwa anataka yeye. Unaona? Sasa baada ya kukataa hiyo hali ndio ilianza. Nahisi kuna nguvu za giza, uchawi fulani hivi. Hicho kitu nakihisi. Lakini pia mama. Ya, naomba ili nilokuja kuambia hapa.
Ndio.
Libaki tu hapa.
Kwa hilo mwanangu wala usijali. Siwezi kumwambia mtu yoyote yule, wala dadako sitamwambia.
Kuwa na amani mwanangu, wala usijali.
Basi sawa mama, mimi ni hayo tu, mimi naomba niondoke niende nikapumzike.
Haya, karibu mwanangu.
Ndiyo mama.
Unajua mwanangu, mimi na marehemu mamako tulikuwa marafiki sana, na urafiki wetu ni zidi ya undugu.
Najua mama.
Haswa. Kwa hiyo mwanangu, nimekuita hapa, mdogo wako ana matatizo.
Ana matatizo?
Ndiyo,
Mama unasema?
jogoo hapandi mtungi.
Mtungi? Jogoo hapandi mtungi?
Ndiyo,
Wewe umepata wapi hizi habari mamangu?
ameniambia anahisi ni nguvu za giza, maana kuna mama anamtaka, yeye hamtaki.
Sawa mamangu.
Usijali, nipe muda nifikirie tutamsaidiaje.
Sawa.
Hii ni hali tu ya dunia.
Ah.
Wakulu, asanteni sana, maana mambo yangu yafika kufanikiwa. Wakashina, Wakashina, Wambui, Wambui zapanu, munisaidie kuhusu wananguta walia wanishinigira wabaya osele wakali kutali.
Madam Grace,
Ndiyo mwalimu.
hali za leo?
Salama, habari za siku nyingi.
Salama tu, kwema.
Habari za siku.
Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana?
Ah, nina matatizo makubwa sana.
Matatizo gani tena hayo?
Mdogo wangu Testa ana matatizo
Kafanyaje?
ndani ya mwili wake. Moja ya kiungo chake ambacho ni muhimu sana, lakini hakifanyi kazi.
Kiungo chake?
Ndivyo mwalimu.
Kiungo gani hicho?
Jogoo hapandi mtungi.
Tume. Pole sana madam.
Na tulipojaribu kufuatilia tukiwa njiani kuelekea huko, tulipokuwa tunaenda kufuatilia swala hili, ghafla mama mdogo alitokea mbele yetu. Tulipojaribu kumuita, ghafla alipotea mbele ya macho yetu.
Alipotea?
Ndiyo mwalimu, alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Tulipogeuka nyuma tena, mama mdogo alipotea tena mbele ya macho yetu.
Madam, mbona haya ni mauzauza?
Na hapo ndipo tulipozimia na kujikuta tupo kwa mjumbe. Sielewi nini cha kufanya kwa sababu tatizo hili ni kubwa sana mwalimu.
Ni kweli
Unajua madam, siku zote matatizo hayana budi kuja na matatizo huwa humpata kila mtu. Mimi nikupe pole, na jinsi ninavyokuona kwa sasa umetingwa na mawazo mengi. Huko unakoelekea madam, sidhani kama utakuwa salama sana, kwa sababu hali ulionayo sio nzuri. Mimi nikuombe tu uelekee nyumbani ukapumzike, ili utafakari kwamba hili tatizo utalisolve vipi. Na mi kesho nikitoka shule nitapita kuja kukuona nijue umefikia wapi juu ya hili tatizo.
Sawa.
Na mi kesho nikitoka shuleni nitapitia kuja kukuona.
Nashukuru sana mwalimu, asante sana. Sawa, nashukuru mwalimu. Karibu sana.
Madam Grace, habari za toka jana?
Ndiyo mwalimu. Maendeleo bado, kwa sababu hili swala bado kabisa hatujapata ufumbuzi.
Mimi kama nilivyokuambia jana kuwa nitakuja, mimi nimekuja kukushauri kwamba unaonaje tukimpeleka mdogo wako kwa mchungaji akafanya maombi?
Tumpeleke kwa mchungaji?
Ndiyo madam.
Unadhani tukimpeleka kwa mchungaji anaweza kutusaidia?
Sana. Na mdogo wako akaombewa akapona kabisa, akarudi katika hali yake ya kawaida.
Hapana mwalimu, sidhani kama mchungaji anaweza kutusaidia hili swala. Mimi nilikuwa na wazo,
Sio?
nilikuwa na fikiria tumpeleke kwa mganga, anaweza kutusaidia.
Mganga?
Ndiyo mwalimu.
Kama unaelewa kwamba tatizo la mdogo wako ni kubwa, basi twende kwa mganga, kwa sababu hata mganga ukienda atakupa dawa zake, atakwambia muombe Mungu. Kwa nini tusinyoshe moja kwa moja tukaenda kwa Mungu akaombewa na akapona akawa mzima kabisa? Madam,
Kanisani hawezi akasaidiwa, hili tatizo ni kubwa mno.
hapana, huwezi ukapata suluhisho la mdogo wako kwa mganga. Niamini mimi.
Madam, nadhani ngoja nifikirie kidogo, halafu nitakupa jibu.
Haya, mimi nitakuacha ufikirie, na ukiwa tayari utanitaarifu kwenye simu, mimi nitakupeleka kwa mchungaji.
Sawa mwalimu.
Haya bwana, tutawasiliana zaidi.
Haya sawa, karibu mwalimu.
Haya, nashukuru. Akija Testa msalimie.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya sawa. Karibu mwalimu.
Asante sana Madam Grace.
Nadhani vizuri, bahati nzuri umemkuta na yeye mwenyewe mdogo wangu Testa. Testa, mwalimu amekuja.
Testa, habari ya kwako?
Sawa.
Ujumbe wangu uliupata kutoka kwa dada?
Haya mambo ya nani kwenda kwa wachungaji huko si makanisani huko?
Hasa?
Mimi siendi huko bwana.
Bali uende ukaombewe. Hili tatizo ni kubwa sana. Mchungaji anaweza kutusaidia na ukapona ukarudi katika hali yako. Sawa.
Haya mambo mengine huko achana nayo bwana. Nitatumia dawa nyingine.
Wewe hujisikii vibaya hata kwa vijana wenzio?
Sasa mbona hivyo? Mwalimu, mwalimu,
Abe.
kazi nilionayo ni kubwa sana. Mbaya zaidi, unapojaribu kumlazimisha ndo kama hivi inavyojitokeza. Hili tatizo yani linanikosesha usingizi. Kama unavyomwona mdogo wangu hataki kuamini kitu chochote.
Hapana madam, usikate tamaa. Tutaongea naye taratibu.
Nipo njia panda.
Atakubali siku moja na tutaenda kwa mchungaji.
Nini tena vipi? We Testa, umepatwa na nini? Eh? Testa.
Madam Grace.
Ndio mwalimu.
Nini tatizo?
Nilikuwa humo ndani, ghafla nikasikia kelele. Kutoka ndo nikakuta hali hiyo. Yaani mimi mwenyewe sielewi.
Jitahidi sana madam, hali mliofikia ni hali mbaya sana. Pole sana.
Testa! Testa!
Testa!
Testa!
Tukaangalia kwenye lile kundi pale.
Testa!
Madam, mimi nimechoka. Yaani hapa nimechoka, niko hoi, niko hoi. Maana toka asubuhi tumeamka kumtafuta mdogo wako hatujafanikiwa kumpata. Hivi kweli kwa mwendo huu mimi nachelewa kufanya mambo yangu. Kesho watoto wanaanza mitihani shule. Na ukiangalia mimi sijaandika mtihani hata mmoja. Mimi ninachokuomba, endelea peke yako, ila mimi siwezi tena. Hapa nimechoka.
Mwalimu, nakuomba unisaidie, usiniache peke yangu katika matatizo haya. Wewe umeshakuwa ni kama ndugu yangu sasa, nakutegemea katika hali yoyote. Please, naomba usiniache.
Madam, sijakataa. Tena mimi ni ndugu hasa niliyejitolea. Toka asubuhi tunazunguka. Hivi kweli unategemea tutafanikiwa kumpata? Mimi naona nenda sasa hivi polisi, huko misikitini, pita vijiweni kote, waambie marafiki zake, wanaweza wakakusaidia na ukampata kwa haraka. Yake huko vijiweni, wape taarifa, yawezekana wakamuona. Sasa tukitembea mimi na wewe mguu na njia mguu na njia, tutampata wapi? Mimi nimechoka mwenzangu, naomba unisamehe kwa hilo.
Mwalimu, mwalimu. Jamani, namuulizia mdogo wangu, naombeni mnisaidie mahali pa kumpata tafadhali, kwani ninampenda sana mdogo wangu Testa. Ni muda sasa haonekani, na tulizaliwa wawili tu na marehemu mama yetu. Sijui pa kumpata ni wapi, na nina imani mnaweza mkanisaidia. Naombeni tafadhali niweze kujua mahali alipo, nisaidie. Hata sijui nini cha kufanya, sielewi nitampataje mdogo wangu. Ee Mungu wangu, unisikie. Ah!
Mdogo wangu, usiniue, usiniue mdogo wangu.
Hapana.
Usiniue mdogo wangu. Usiniue, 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 usiniue mdogo wangu. Usiniue. Usiniue mdogo wangu. Usiniue. Mdogo wangu, usiniue. Usiniue. Usiniue mdogo wangu. Usiniue. Nini hiki?